Nilikuwa nasema nimepewa taarifa na watu wa vyombo vya dola, na nikizungumzia vyombo vya dola hapa namaanisha watu wa usalama wa taifa, watu ambao leo sasa nimeambiwa hawaogopi hata nikitaja ni vyombo vya dola nisimumunye maneno, hawaogopi tena kwa sababu wamefika mahali hata wao wanataka kutoka hadharani. Nadhani nchi nzima inaanza kuiva sasa. Kwa hiyo baada ya press conference ya jana usiku, wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa ninamaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumumunya. Kikubwa katika mjadala, Mwamba alikuwa anaomba msaada kwa sababu anaona nguvu ni kubwa mno, kwa hiyo anaomba msaada, na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa. Ni dhahiri anaenda kutoa pesa. Sidhani kama pesa hizo ni za kwake, na hata watu walioniambia wananiambia hawafikirii kwamba pesa anazopeleka Samia kwenye kambi ya Mbowe kama ni fedha za mfukoni kwake. Ndio maana watu wa usalama wana uchungu na taifa hili, wanataka pesa za taifa hili zielekezwe katika kuwasaidia Watanzania. Mimi nawapongeza sana vijana wetu wa usalama wa taifa, wameanza kupata uzalendo kama tulivyokuwa nao mwaka 2010. Hata vijana wetu wa jeshi la wananchi 2010 walipata uzalendo, ndio maana wakatusaidia sana, japo baadaye tukazidiwa na upande wa pili. Sasa kwa kuwa wametuambia, wameelekezwa fedha zipatikane, Mwamba asaidiwe, fedha zipelekwe haraka kwenye kambi zile. Alama ya kwanza niliyoambiwa, mtaona watu wanaendelea kuzunguka kwa sababu kati ya siku mbili hizi watapata pesa za kwenda kuwanunua wapiga kura. Sasa mimi wito wangu ni kama tulivyofanya miaka yote kwamba mchana wewe uwe Chadema, usiku uwe CCM. Miaka yote huko nyuma tulikuwa tunatumia kauli hiyo kwa wale wasiofahamu. Mchana uwe Chadema, au mchana uwe CCM, mchana jioni, usiku kwenye giza werudi fanya kazi ya chama chako sasa, kujenga mtandao wa chama chako. Kwa mchana wakija wanawatembelea kwa sababu wanatumia nguvu za dola, wanasaidiwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo huhitaji kujificha. Wakikutembelea mchana, kama leo nimesikia wako kule Mbeya, sijui wako kwenye wilaya gani, kama sikosei nadhani ni Chunya. Jana au juzi walikuwa Kyela. Kwa hiyo usiogope, kama unaletewa hela kula, hizo hela ni kodi ya Watanzania, vinginevyo wanagawana wenyewe, wewe kula. Lakini ndani ya katiba ya Chadema, Chura anajua na anaifahamu katiba ya Chadema. Ndani ya katiba ya Chadema aina yoyote ya rushwa ni marufuku. Aina yoyote ya rushwa ndani ya Chadema ni marufuku. Lakini kwa sababu ni kama maji ya mafuriko, huwezi kuyazuia. Maji ya mafuriko huwezi kuyakinga kwa vidole vyako, kwa viganja vyako vya mikono. Hayo maji ukitaka usitake yataingia kwenye nyumba yako, baadaye ndio unafanya kazi ya kuyaondoa. Yakisha kupitia hizo hela usikatae, chukua, kula hizo hela. Na huyo mtu wa usalama ametuambia hivyo hivyo, hizo ni kura, ni hela za Watanzania, wanachezea Samia na watu wake. Samia toka muda mrefu hahangaikii tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo za kumsaidia mtu kama Mbowe. Mbowe hajatangaza kugombea, lakini nimeambiwa ujue Mbowe hatarudi nyuma hata kwenye uchaguzi mkuu wa taifa, ataenda kugombea kumfungia njia Tundu Lissu. Nimeambiwa wazi wazi hilo. Kwa hiyo hatuhitaji kumumunya maneno, tusimumunye maneno. Mbowe hataki kumwachia, na watu wa usalama wameshamwambia wamsaidie mama avuke kwenye ngazi zote mbili. Kwanza ya kumvusha Mbowe, ngazi ya pili ni kumvusha mama kwenye uchaguzi mkuu aweze kushinda awamu ya pili ya uchaguzi. Kikwazo chake ni Lissu na Heche. Wameambiwa kabisa jana jioni. Kwa hiyo wameniambia, dokta, mikakati na mipango inapangwa kwa wakati. Msijifanye kwamba wakati bado. Msije mkajiona kwamba mnaogopa kuzungumzia uchaguzi mkuu kwa sababu taratibu bado. Wenzenu wako kazini, kama ambavyo Mwamba aliingia kazini karibu miezi 8 iliyopita, na sisi hatukujua na Lissu hakujua. Kwa hiyo tusijidanganye hapa. Kitu tunachokatazwa, tusifanye kampeni ya wazi tukaingia kwenye migogoro ya kisheria na msajili. Hiki ndicho tunachopaswa kuangalia, lakini tusijidanganye. Samia alipoanza kuzungumza, alipoanza kuleta pikipiki za SSH 25, 205, 2025 ni muda mrefu uliopita. Chadema wakajidai kwamba ni watakatifu, hawataki kuvunja sheria, lakini wasingekuwa wanavunja sheria kama wangekemea. Waliacha kukemea. Chadema walichelewa sana mpaka Mwamba amezunguka nchi nzima, ametengeneza makambi. Leo sasa tunapaswa kuangalia. Kwa hiyo sasa tunaambiwa na vyombo, wakati wa kujilinda ni sasa. Kama hutaki kwenda kugombea, linda basi nyumba yako. Kwa hiyo tulinde nyumba yetu, tupige kelele, tumkemee Samia anatumia vibaya kodi za Watanzania. Haya sio dhambi kuyakemea. Utaniambia tuna ushahidi gani? Kwanza, nani amewaambia rushwa ina ushahidi? Rushwa hiyo inatolewa kati ya watu wawili, ukifumania ni bahati mbaya. Rushwa huwa haina ushahidi wa wazi. Rushwa ni mazingira haya yaliyoko. Tumeshapewa kwamba jana usiku Lissu, Mwamba na Samia wamepigiana simu, wanapanga mikakati. Unataka ushahidi gani zaidi kutoka ushahidi unaotoka kwenye vyombo vya dola? Kitu kikubwa tu tusiwataje vyombo vya dola kwa sababu wao wanataka maisha yao, lakini hawa ni binadamu. Hao wanajua wanavyoteseka chini ya uongozi wa Samia. Kuna wakubwa ndani ya vyombo pia wanakula hela. Ndani ya jeshi la wananchi kuna wakubwa wanakula, lakini vyo vijana wa kawaida hawa ambao tunapambana nao mitaani wanakula nini? Wanakula wapi? Labda wako bora zaidi kidogo kuliko wananchi wa kawaida, lakini ndio wanachostahili. Kwa hiyo na wao wanaumia. Lakini ndani ya jeshi watu wana ndugu zao mitaani, wanajua ndugu zao wanavyoteseka, wanajua ndugu zao ambao wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Usifikiri wakikaa pamoja waumii. Hawa ndio maana wana uchungu wa kutupa taarifa, kwa sababu wanajua wakiingia watu wengine kwenye chama watatusukuma mbele kwenye uchaguzi mkuu, na labda tutashinda. Tukishinda ni nchi nzima, pamoja na wao wa vyombo vya dola, na wao pia wanaokoka. Kwa hiyo tusiwe myopic tukajifungia, tukaache kuona makando kando yaliyoko, tukaanza kuogopa kwamba tumeanza kampeni mapema, sijui tumefanya nini. Sio kweli. Wenzetu wako kazini saa zote, na wako kazini kwa mkono wa dola, mkono wa chuma, mkono wenye hela nyingi. Kwa hiyo mtaona watu watakavyoanza kuzunguka kuanzia kesho kutwa. Mtaona watu wanapangishwa hoteli Dar es Salaam, wajumbe kuanzia tarehe 13, wajumbe wa wanawake nadhani na Wabazecha nafikiri na Bawacha kama sikosei, wanaanza kuja Dar es Salaam.
Wataanza kupangiwa hoteli, wataanza kuwekwa mahali. Hizo ndizo mbinu za kushinda uchaguzi Tanzania. Unamnunua mtu kama bidhaa.